Labda mimi shehe wa Kiislamu naanza kumshambulia kiongozi wa Kikristo kwa maneno mabaya machafu, labda udini wake, labda kilemba chake, labda ushungi wake, yale maneno athari yake. Kwa mfano tuseme Wakristo, si wapo Wakristo wanamshambulia Mama Samia?
Ndiyo.
Tena wanamshambulia si kwa sababu kuna kitu kakosea.
Kabisa.
Kama mtu kakosea, mwambieni kile ambacho alichofanyaje, alichokosea. Mama, 1 2 3 sio sawa tunapokwenda. Lakini ukishatoka kule tu unaanza lemba lake, shungi lake, sasa pale ugombani na yule tena.
Unagombana kiimani sasa.
Kwa sababu we sasa umeshatoka kwenye jamii ya kisiasa, umeingia kwenye jamii ya kiimani. Sasa upande wa pili watakapokuja nao hawatojibu tena kisiasa, watajibu kwa nini wewe unatukana ule ushungi ambao Mungu kaamrisha Waislamu wavae. Umeona ishu inatoka kwenye siasa, tunakuja katika malumbano ya dini. Sasa unapotaka kumwambia mtu usihamasishe dini yake, usimtajie dini yake, kumefanya hivyo kwa sababu Muislamu. Hapo sasa unagombana na Waislamu. Waislamu lazima watakuja juu, kwa nini wewe unautukana Uislamu? Huyu mtu kafanya makosa binafsi, muelekeze yeye alivyofanya. Lakini ikifika mahala Waislamu wanatawala ovyo, sasa unaingiza dini. Ukiingiza dini, mpasuko unakuwa mkubwa, hautowezekana.
Kubwa sana.